Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Dakika 90 za burudani zimemalizika katika tamasha hili la nne la SamKibaNifuate 2021 katika uwanja wa Samora hapa mjini Iringa, na bao la ufunguzi ambao la kwanza kufungwa nje ya Dar es Salaam katika matamasha haya ya SamKiba likiwekwa kambani na Tirshan Thabit kwa upande wa Team Kiba, akitumia vyema nafasi ambayo ilitengenezwa na kutengwa na Rashid Juma, na akaanza kuwafurahisha mashabiki wa Team Kiba katika mchezo wa leo.
Mimi ni Alikiba.
Lakini mpira ambao uliodhaniwa hautakuwa na madhara ulikuja kumkuta mfungaji wa bao pekee la Team Samatta na bao la kusawazisha hili, akaweka ule mpira kambani Badi Banka. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa burudani hii ya dakika 90 katika mchezo wa mwaka 2021 wa SamKibaNifuate. Mabao mawili yametosha kufanya mchezo huu umalizike kwa sare, lakini yote kwa yote, lengo la kutoa burudani kwa wakazi wa Iringa na Watanzania wote ambao wamefuatilia mchezo huu kupitia Azam Sports 1 HD limekamilika kwa pande zote mbili, na hawajakusanyika bure wachezaji tofauti tofauti wa timu mbalimbali na waliomaliza kucheza kabumbu. Burudani imeonekana na watu wamestarehe vilivyo katika mchezo huu. Huo ni mpira ambao ulipigwa na Salum Kanon ukaenda kula mtamba wa panya, lakini haikutosha. Jaribio la Tirshan Thabit likajaa wavuni.
Tukitarajia katika kipindi cha pili.
Kipindi cha pili kitakuwa na ushindani kwa sababu hata Mbwana hajaweza kuonyesha ule uwezo wake alionao. Kuna wachezaji pale nawaona, yule namba 9 ambaye anacheza mwenye nywele nyingi anacheza vizuri na nyuma wako vizuri kwa sababu golikipa na mabeki Juma Kaseja na wale mabeki alionao ni watu ambao wanacheza pamoja muda mrefu, kwa hiyo defense yao iko salama. Alafu kwa forward line ambao walionayo akina Alikiba sio wale ambao wanaweza kuzitumia nafasi zote wanazopata, kwa sababu kipindi cha kwanza walikuwa wanaweza kushinda hata goli tatu, lakini hawazitumie vizuri. Kwa hiyo mimi naona kipindi cha pili akina Samatta wanaweza kutumia nafasi zile alafu akafunga, kwa sababu Samatta sioni kama amefungua booster yake.
Asante sana kocha, nikutakie jicho zuri la kipindi cha pili, alafu tutakapomaliza mpira tutamalizia ngwe hii.
Asante sana.
Naam, huyo ni kocha mzoefu kabisa na sasa hivi ni mwalimu wa timu ya soka ya Lipuli. Yeye ni kocha alipitia katika klabu mbalimbali za ligi kuu soka Tanzania bara, lakini hivi sasa yuko Lipuli akipambana kurudisha timu hiyo katika ligi kuu soka Tanzania bara. Huo ni uchambuzi wa kocha ambaye ni mtaalamu, lakini hivi sasa na wachambuzi wangu wawili. Hii ni surprise kwenu, naye Joti na Mpoki. Kwanza kabisa tuanze Joti. Uliingia uwanjani, labda ulienda kufanya nini?
Mimi leo pamoja kwamba ni mchambuzi lakini pia nimejigawa katika majukumu. Unajua hii kitu sio ndogo, na unapoona kabisa kuna mtanange mkubwa kati ya Alikiba na Samatta, na ukizingatia Asas wanakuletea hii kitu inaitwa Asas nifuate kikwetu kwetu, kuileta huku Iringa sio jambo dogo. Nilikuwa nafanya hype kwa sababu ulikuwa goli kama lina uzito ile goli upande huu. Nilichokifanya mimi nikafanya nikaenda kutia vitu, ukajua ukitia ziwa eneo la goli unatia uwepesi ili magoli yaweze kuingiza kiwapisi. Na tukaona pale goli kama moja moja kaa balance. Unaona? Na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo tunapiga miguu yote miwili na ndio maana tuko Iringa na Asas nifuate kikwetu kwetu.
Sawa. Mpoki nawe nimekuona uliingia uwanjani.
Mimi sio kama nimeingia uwanjani. Mimi sasa hivi niko uwanjani. Yaani ukisema niliingia maana nimetoka.
Uliingia pale katikati kwenda kufikia kama kitu na kule pia. Labda hiyo ilikuwa
Sio mimi, sio mimi.
Mimi sijaingia kabisa uwanjani. Yule alikuwa Ujuku. Yule Ujuku aliingia akaanguka na kitambi chake, sijui kama aliplani au hajaplani, ila inasemekana sasa yuko mahututi.
Okay, tupe tathmini yako basi ya kipindi cha kwanza katika mchezo huu.
Tathmini yangu mpira uko balanced, uko balanced manake nini? Timu ya Samatta inaongoza moja na timu ya Kiba pia inaongoza moja, manake wote wamepata goli moja moja. Kapteni wa timu Kiba ni Alikiba anacheza vizuri. Kapteni wa timu Samatta ni Samatta mwenyewe na anacheza vizuri. Kwa hiyo game iko balanced 50-50, wameenda half time wakiwa wote wana goli 1-1.
Labda tu tuambie sasa, wewe ukiwa kama balozi wa ASAS, lakini tuambie kipindi cha pili ni kipi ambacho unakiona?
Kipindi cha pili mimi nafikiri kina timu Kiba wajiandae kwa sababu nafikiri wameona namna mchezo ulivyokuwa. Pamoja ulikuwa ni balance, lakini unaona kuna kipindi timu Samatta walielemewa. Lakini nasema upande wa pili ni namna kusoma mchezo. Jua sio jua lina tabia kulala. Kwa hiyo maana yake goli litakapobadilika, maana yake goli lazima litafanya nini? Litainama. Kwa hiyo tathmini ya kipindi cha pili tushuhudie ni namna gani timu Samatta atakapoongoza, kwa maana si chini ya goli 3 kwa hilo moja. Kwa hiyo naamini kabisa kipindi cha pili kitakuwa balaa zaidi ya hiki cha kwanza. Si umeelewa ndugu yangu?
Ya, nimekuelewa. Kwako Mpoki, labda tuambie kipindi cha pili kile ambacho unakiona katika mtanange huu, ukizingatia vikosi vyote viwili zina wachezaji ambao ni wakongwe.
Ya, vikosi vyote viko vizuri, lakini natumaini mwalimu atafanya mabadiliko na mabadiliko ndio yanabadilisha mchezo. Kwa hiyo nategemea timu itakayobadilisha ikafanya sabu nzuri itapata matokeo mazuri, kwa sababu mpaka sasa hivi 1-1. Kwa hiyo timu itakayofanya sabu nzuri, sabu anafanya mwalimu, anajua nani atoke nani abaki. Anafanya mabadiliko mazuri yakimfeva yeye atashinda, ataongoza hii mechi na mpira utaisha kwa ushindi upande wake.
Tumeona mashambulizi ya kushtukiza katika timu zote mbili, Kiba huku sometimes anakaa na finya anapiga huku na kwa Samatta pia yuko vizuri. Labda ni uimara wa mabeki au ni nini?
Ni uimara wa mabeki kwa sababu ukizingatia timu zote kiukweli ziko vizuri. Timu ya Samatta by professional ni wacheza mpira. Jana nimekuja hapa uwanjani hapa hapa, lakini nimekuta timu zote zinajifua vilivyo. Na kama wataelemewa timu Samatta, mimi nipo katika kuhakikisha kwamba naweza nikala jezi, nikala nini, nikala njumu, nikaingia uwanjani.
Naam, George anasema mambo ya kizidi,
Huyo mpira hajui huyo, huyo muongo. Huyo muongo hawezi kwenda kucheza.
lakini labda tathmini yako yote haraka haraka kwa walinda mlango wa timu zote mbili, kipa wa huku na wa huku, umeona amefungwa mabao, kila mtu karuhusu bao moja. Ni
Mimi ninavyoona Kaseja kama ana umri, unajua Kaseja na mimi tunashabiana umri. Na ndio maana amekuwa mwepesi sana kuruhusu goli kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kuna vitu tutamlisha kwenye awamu ya pili, tutamlisha angalau kuwa strong, na ndio maana mkuta mara kwanza nani Kaseja ameweza kuruhusu, na ndio maana jua lilimpiga sana usoni. Kwa hiyo ninaamini akihamia huku mabadiliko yatabadilika, atakuwa vizuri kabisa. Niamini mimi.
labda Mpoki, tathmini yako ya kipindi cha kwanza kwa wachezaji labda wa mtu kama Alikiba umeona vipi?
Alikiba, unajua kuna mtu ambaye anajua mpira na kuna mtu anafanya mazoezi. Alikiba ana asili ya mpira. Ukimwona anavyotuliza, anavodribble, unajua mchezaji ana mikimbio. Yaani kwa mfano kuna mchezaji mmoja aliletwa Yanga alikuwa anaitwa Ipe. Ipe hakuwa na mikimbio ya mpira. Mchezaji akitoa pasi lazima awe kwenye movement na akipokea awe kwenye movement. Hivyo vitu vyote Kiba anavyo. Kwa hiyo Kiba ni mchezaji mzuri.
Yes, Jote, tumeona kipindi cha kwanza tukimwangalia Asmani Idi Chuji amecheza katika timu Samatta, lakini pia tumeona Boban, labda wakongo wao unawazungumziaje?
Hao ni wasanii, amini ni wachezaji wa kongwe ambao naamini hamna sio wajua, lakini katika game hii au dabi hii wanaonyesha namna gani walivyokuwa wazoefu, kwa sababu hivi vitu inahitaji pumzi. Hawa watu game wamefanya kitambo, na unaona kabisa namna gani wameweza control mpira. Mabadiliko au kuchange kwa game kulingana na hali ya hewa ni kawaida katika game, na ndio maana nasema kwamba narudi pale pale kwamba mtu kama Chuji, Boban wakongwe, na ndio maana wameweza kubalance mpira vizuri. Kama unavyoona mpira haukuwa wa kuelemea sehemu moja kwamba fulani au nani wameelemewa sana. Ukiangalia unakuta ziko balance, na ndio maana kipindi cha kwanza timu zote zimetoka moja moja, Alikiba na pamoja na Samatta.
Yes, tukirudi kwako tena Mpoki kwa mara nyingine, tumeona kuna damu mchanganyiko katika vikosi vya timu zote mbili. Labda ni kipi ambacho umekiona kwa wale ambao wameanza kucheza ligi kuu na kuna ambao mpaka sasa hivi wanacheza ligi kuu, viwango vyao wewe unaviweka katika daraja gani?
Unajua alianza akaanza. Ukimwona hata Chuji anavyocheza, unamwona kabisa ni mchezaji ambaye ana idea bado, japo ameshastaafu au amekuwa mtu mzima, lakini anajua anachokifanya. Ukimwangalia Kaseja bado yuko kwenye goli.
Lakini umeona sana idea. Na wachezaji, unajua unavyoweka wakongwe.